Na neema kila mmoja wetu alionayo kwa ibada au kuwa ibadani, ibada ya jinsi hii ambayo ni ya kumtukuza Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na nchi na pia aliyeumba vitu vyote. Asubuhi ya leo una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kupa ufahamu neema hii ya wokovu, na pia pamoja na hayo yote lakini Bwana atatuokoa na kutusaidia. Ndugu zangu, ninamshukuru Mungu sana kwamba hata sehemu ya familia yangu iko hapa. Shukuru kwa binti aliyeshuhudia na wajukuu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa yote hayo. Shukuru pia kwa watu wetu wa radio ambao wako hapa asubuhi hii, ambao wako pamoja na sisi. Tunamshukuru Mungu kwa huduma zote. Ni jambo la baraka. Shukuru sana kwamba huduma zimeendelea hata kwa, unajua sayansi inaweza kukusaidia kukuokoa sehemu, lakini kutengeneza vitu ni tofauti. Sasa huko duniani sayansi inatengeneza vitu, tengeneza madege, inatengeneza vyombo vya hospitali. Sisi hata dawa tunanunua ya kunywa kwa wagonjwa. Lakini napenda niwaambie ndugu zangu, imani ya kumtegemea Mungu inapita sayansi zote. Inapita kila kitu. Unakuwa katika masafa mengine.
Sio yale ya sayansi na ya kibinadamu na nguvu za kibinadamu. Unajua ni tofauti hapa tukisema tujenge nyumba, alafu ni tofauti na tukisema nyumba ikawepo. Nitarudia tena, nasema hivi, ni tofauti tukisema tujenge nyumba na ni tofauti tukisema nyumba iwepo. Hizo lugha mbili ni tofauti. Tukisema tujenge nyumba itachukua miezi 6 au zaidi kujenga hili jengo, lakini tukisema jengo liwepo linaweza kuwepo hata sasa hivi bila kuchukua muda wa miezi 6 kujenga, likawepo. Sasa niwape mfano. Leo huko Marekani wanatafuta dawa na chanjo. Chanjo bahati imepatikana kidogo, ndio wanafanyia kazi. Sisi mwezi wa 3 tulisema hivi, acha sisi tuombe, tuache mambo hayo, sisi tuombe alafu tuachane na korona. Tukaomba siku 3 tu, siku 3 tu. Baada ya kuomba, tulipoendelea na kuangalia angalia, tukaona mbona korona haipo, imeenda wapi? Siku 3. Sasa baadaye tukasema tuketi sasa, alafu siku 3 tushukuru. Tukakaa tukashukuru, tukaomba, tukamsihi Mungu, pokea shukrani zetu. Baada ya hapo tukasikia kila mtu hana hofu tena. Yaani Tanzania ndio mahali utakwenda mtu hana hofu siku 3. Leo mpaka sasa hivi nchi zingine hazijaweza kuimaliza. Ni miezi mingapi leo? Tangu mwezi wa 3 ni miezi mingapi? Hesabu 1, 3, 4, 2, 5, 3, 6, 4, 7, 5, 8, 6, 9, 7, 10, 8, alafu 11, 9. Leo 12, miezi 10 bado hawajamaliza. Sisi tulishamaliza zamani. Hiyo kazi ya kubomoa korona tuliimaliza zamani kwa siku 3. Mpaka leo miezi 10 bado jamaa wanang'ang'ana mpaka leo. Jamani, imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Na hiyo kwa kila Mkristo akiwa nayo itamsaidia maisha haya yote ya duniani, kwa upande wote na kwa namna yeyote. Ukiwa tu na imani ni kitu kinachoitwa asset yako, ni kama bank account yako. Vile ukiitazama unaangalia ina kitu au haina kitu. Ukiwa na kitabu cha benki huwezi kusema na milioni 10 wakati una 10,000. You have only 10,000, that's all you have. Sasa ukiangalia lazima ujue mimi sasa naelekea kufilisika. Lakini sasa ukiwa na kitabu cha benki ukisoma kwamba una bilioni, una bilioni, huogopi kwenda benki kwenda kuchota mahela yako. Sasa kwa mtu Mkristo bilioni zake ni imani, ndizo bilioni zake, sio kitabu cha benki wala sio mali. Hapana, mali itaisha. Hata ukiwa na ng'ombe ndigana ikija mwezi mmoja unaweza kumaliza ng'ombe zote 100 au hata 200. Kwa hiyo yale malengo yako yakaisha yote. Lakini mtu hawezi kukuletea ndigana akaondoa imani yako. Hakuna. Kwa hiyo imani yako ukiwa nayo ni asset kubwa kwa kila Mkristo.
Yako ambayo hakuna mtu atakayekuja usiku akakuibia, hakuna mtu ambaye anaweza akakuondolea. Ni kitu ambacho kinafanya when you need it, yaani mali yako ni wakati unaposema. Kwa hiyo benki akaunti yako na pesa zako unachota wakati mdomo wako unaweza kusema. Ukisema kwa mdomo na ukiamini, ndiyo mapesa yako hayo. That's how you harvest. Unavuna kwa kusema, you speak. Alafu ukisema ndio mavuno yako hayo, na ukisema ndio hasara yako hiyo. Ukisema haiwezekani, nipone, ina maana wewe ni maskini wa kutupwa. Unaposema siwezi, naona mimi siponi, naona siwezi kupona, hasa niombe, siwezi kupona, sasa niombe, siwezi kupata hela, hali ya uchumi ni mbaya. Huo ndio umaskini wako. Utajiri wetu sio hii vitu tunavyoona kwa macho, hapana. Utajiri wetu ni maneno yale tunayosema kwa imani tuliyo nayo. Bwana asifiwe sana. Kwa ile imani tuliyo nayo na maneno yale tutakayoyasema ndio inayofanya imani yetu ikaweza kutupea. Nilikuwa mgonjwa, kwa hiyo mimi sipingi hospitali, lakini nikasikia naumwa. Nilikuwa na daktari rafiki yangu sana ambaye huwa ananipenda na anampenda sana kunihudumia. Kwa hiyo nikasema ngoja niende, lakini nikasema mimi siendi kwa daktari. Sababu yake ni moja, ataniambia habari mbaya. Daktari ataniambia habari mbaya tu, damu imepungua, mapigo ya moyo yanakwenda kasi, sasa wewe huku jointi zako sijui zikoje. Sasa nikamwambia nitakufa upesi, habari hizo sitaki, sitaki, sitaki. Lakini siku moja nikaumwa, nikaumwa kweli kweli. Mimi sipingi hospitali, lakini nikasikia naumwa. Nilikuwa na daktari rafiki yangu sana ambaye huwa ananipenda na anampenda sana kunihudumia. Kwa hiyo nikasema ngoja niende, lakini siku hiyo nilipofika pale hospitali nikamkosa. Nilipoketi pale na mgoja, na sikuwa najisikia vizuri siku hiyo, lakini nikaanza kuona wagonjwa jinsi wanavyokwenda, wanavyokuja wagonjwa, wanavyobebwa kwenye kitanda. Basi sasa nikajiuliza, hivi nafanya nini hapa? Hivi hasa nafanya nini hapa? Nikachukua mkoba wangu, sikumngoja daktari, nikaondoka, nikaenda zangu kabisa mpaka na leo. Nikasema hivi hivi, jamani, huyu daktari atakuja kunigusagusa huku, alafu aniulize unaumwa wapi, nianze story. Nilianza wiki ijayo, wiki iliyopita ni silali. Nikatoka huko nikaondoka. Nikasema hamna story hizo. Nikienda kule Marekani siku moja, daktari mmoja alinipenda pia, alikuwa Mkristo, daktari mzuri. Sasa kila siku ananiambia, hebu njoo. Anambia sasa, unajua ni vizuri ujue afya yako, mimi nataka nikupime. Nikamwambia sawa, nikipata nafasi nitakuja daktari. Mwaka ukapita. Sasa mwaka mwingine akaniambia ukuja bwana, I want you to stay healthy. Nikamwambia unataka nije lini? Any day, siku yoyote. Nikamwambia sawa, nikipata nafasi nitakuja. Mwaka ukapita, sikwenda. Sasa Karibu miaka 15 kila siku tunaonana. Anaambia, you need to check your health. I can check you and then I can just see what you need and then I can just do everything for you. Nikamwambia sawa. Mwaka 15 kaisha, sikwenda. Sasa ujue Mungu anatunza watu. Ujue Mungu anatunza watu. Hilo ndilo nataka nikwambie. Mtu wa Mungu anatunzwa na Mungu. Anatunzwa na nani? Nikasema mimi siendi kwa daktari, sababu yake ni moja. Ataniambia habari mbaya. Daktari yeye ataniambia habari mbaya tu. Damu imepungua, mapigo ya moyo yanakwenda kasi. Sasa wewe huku joint zako sijui zikoje. Sasa nikamwambia mtakufa upesi, habari hizo sitaki, sitaki, sitaki. Lakini siku moja nikaumwa. Nikaumwa kweli kweli. Nikaumwa kweli kweli, sio kidogo. Sasa nikaumwa na jino kweli kweli, silali. Sasa nikasema hawa watu nikiwaambia mimi ni mgonjwa wana paniki, alafu wataanza kuleta stori nyingi na za ovyo, siwaambii. Lakini daktari mmoja akapiga simu wa meno, akapiga simu pale mahali nilikuwa naishi, akasema nataka nimuone huyo fulani Sanja Eliudi. Basi sasa nikaenda. Sasa nilipofika akaniambia, I have only today if you want to check your teeth. Yaani nina leo tu, kama unataka nikucheki meno. Nikamwambia bwana. Nikamwambia bwana sawa. Akacheki cheki, sikumwambia. Akaniambia hili jino likoje? Nikamwambia linauma. Akaniambia niondoe. Nikamwambia bwana ondoa. Akaondoa, nikawa salama, wala mwenyeji wangu hakujua jambo lolote. Nikarudi nikaendelea na mambo. Nikamwambia Bwana, wewe kwa vile ulijua ndio ukanifanyia haya ambayo hayana uchunguzi, hayana maneno, hayana kuzungumza mapropaganda mengi. Basi nikaendelea na safari zangu. Asante. Kwa hiyo Mungu anatutunza. Hatuwezi kwenda duniani bila majaribio, lakini katika majaribio hayo Mungu ni mwaminifu sana. Yeye Mungu ni mwaminifu sana, hasa kwa watu wake. Kwa hiyo lazima tumtegemee Mungu, maana yeye ana uwezo wote. Kitu kimoja ambacho nachukia sana ni maelezo ya daktari. Nachukia hayo. Niwaambie tu kwa kweli, nayachukia. Hatuachi kwenda kuwaona watu, bwana mimi sijui, lakini maelezo yao kwamba wewe una shida hii, una shida hii, una shida hii, unarudi na mawazo. Mawazo pia ni ugonjwa, ndugu zangu. Mawazo ni ugonjwa, tena ni ugonjwa mbaya sana. Ukifikiri unaumwa, ukifikiri una ugonjwa ambao hauna dawa. Sasa ni vizuri ukaamini Mungu na ukamtegemea yeye, kukuangalia afya yako kila siku daily, maana anaweza. Ni kiasi tu ujue kwamba Mungu wangu ambaye ninamtumikia. Unajua kila mtu ni mtumishi hapa. Sasa sikilizeni. Ninyi hapa je, watu mmekuja mkaimba hapa. Hasa mnafikiri mtumishi ni mchungaji tu? Hebu Simameni wanakwaya. Sasa jamani, hivi mnafikiri mtumishi ni mchungaji tu au ni askofu tu bila Mungu hapa? Sasa hizo nguo mmevaa za nini? Hizo nguo mmevaa za nini? Maana mlipotoka nyumbani hamkuwa mnavaaga hizi kule nyumbani, lakini Jumapili ya leo mmevaa hizo. Hivi mmezivaa za nini? Za utumishi. Sasa mbona huko mkienda mnafikiri kwamba mchungaji ndiye mtumishi tu au wazee wa kanisa ndio watumishi tu? Hasa huku kuimba hapa mmeimba kwa nini? Si utumishi? Hakuna utumishi mdogo. Hakuna utumishi wa mwili wa Kristo. Na tunapoomba sasa, kile kinachotokea ni kwamba mbingu zinahusika. Sema amen. Yale mtakayoomba leo hapa, mbingu zitahusika. Na mbingu zitafanya. Na mbingu zitashuka. Sema amen. Mbingu zitashuka. Na zikishuka hapa lazima jambo litokee. Sema amen. Litatokea kwako. Maana malaika alikuja kwa ajili ya mtu mmoja, Petro. Na sisi tukihusika kwa ajili ya mtu ambaye anahitaji hapa, malaika atashuka kwa ajili ya mtu huyo mmoja, kwa ajili ya watu hao wenye shida, kwa ajili ya kanisa ambalo limeomba. Katika familia kutakuwa na amani. Kwa hiyo ningependa kila mmoja hebu anyooshe kidole yule ambaye anahitaji asubuhi ya leo. Nyoosha tu kidole pale ulipo. Hitaji lolote. Na unyooshe kidole hivyo hivyo. Maana mimi ninasema napenda useme maneno haya wewe mwenyewe machache sana. Napenda useme hivi: Mungu ambaye unaishi. Kila mmoja aseme hivi: Mungu ambaye unaishi, wewe ndiye muumbaji uliyeniumba, ukaumba na mbingu na nchi. Uwezo wako ni mkubwa mno zaidi ya shida zangu. Na leo Bwana, naleta shida zangu zote za kiroho, za kimwili, zote nazileta kwako. Na tangu leo nimefunguliwa, sina shida tena, kwa sababu umechukua mizigo yangu tena pale msalabani. Na sasa mimi ni huru, na sasa napokea kutoka kwako baraka nyingi, kila baraka naipokea, baraka ya fedha, baraka ya afya, baraka ya mwili, baraka ya roho, na kila ninachokihitaji katika jina la Yesu napokea, napokea, napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Asante. Mungu akubariki baba yangu. Rudi tena kwetu. Karibu tena. Najua hii kwetu ni upendeleo, lakini rudi tena mahali hapa. Sisi tunakupenda, ili kanisa linakupenda, linakuhitaji.